On dit ayop, ayop. Et que chipsi elle comme ça.
Ikiwa Kameruni inajiandaa kwa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 12, 2025, ambapo wagombea 10 wanachuana kuwania kiti cha urais, miongoni mwao ni rais wa sasa Paul Biya ambaye ameiongoza nchi hiyo kwa miaka 43 mfululizo. Kampeni zilianza rasmi mwishoni mwa wiki iliyopita, lakini cha kushangaza ni kwamba Rais Biya ambaye pia ni mgombea wa chama tawala hakuwepo nchini humo wakati kampeni zikizinduliwa. Biya mwenye umri wa miaka 92 ndiye kiongozi mzee zaidi duniani anayeshikilia madaraka. Ametawala Kameruni tangu mwaka 1982 na sasa anawania muhula wa 8 madarakani. Hata hivyo, kutokuwepo kwake nchini wakati wa kampeni zikiendelea kumewasha moto wa mijadala kuhusu afya yake na uwezo wake wa kuendelea kuiongoza nchi hiyo. Kile kilichoibua mshangao mkubwa zaidi ni tukio lililotokea jana, ambapo katika moja ya hafla za kampeni sanamu za Biya na mkewe zilipelekwa kama wawakilishi wao. Video zilizovuta mitandao zilionyesha wananchi wengi wakibaki midomo wazi, wengine wakihoji kama hawezi kuhudhuria kampeni atawezaje kuiongoza nchi kwa muhula mwingine. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi yake, Rais Biya aliondoka Kameruni wiki moja iliyopita katika kile kilichoitwa safari binafsi kuelekea barani Ulaya. Hata hivyo, duru za kidiplomasia zinadai kuwa yupo Geneva, Uswisi, ambapo amekuwa akikaa kwa muda mrefu kila anapoondoka nchini humo. Aidha, wiki iliyopita Biya alikosa kuhutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, kama ilivyokuwa imepangwa, na badala yake akawakilishwa na waziri wake wa mambo ya nje. Tukio hilo limezidi kuibua maswali kuhusu mustakabali wa uongozi wa Cameroon, huku wananchi na wachambuzi wa masuala ya siasa wakijiuliza kama safari hii historia ya miaka 43 ya utawala wa Paul Biya unaweza kufika ukingoni au kama sanamu ndizo zitakazoendelea kushiriki mikutano kwa niaba yake.